Ukimsikiliza vizuri Sirro haongei kama, kwa sababu jeshi la polisi lina wajibu kulinda raia na mali zao. Ni jeshi ambalo lipo kwa ajili ya kutulinda sisi. Tukikatwa kodi tunawalipa ili wao watulinde. Lakini ukimsikiliza IGP Sirro anazungumza kama jeshi fulani ambalo liko kwenye vita dhidi ya raia. Anaongea kauli za vitisho, anaongea kauli za kujaribu kuonesha watu kwamba ana uwezo wa kuua, ana uwezo wa kuvunja, ana uwezo wa kufanya chochote, na anazungumza. Nimemsikiliza vizuri Sirro kwa karibia dakika zote. Nimeona wakili Madereka yuko hapa, baadaye atatusaidia. Simon Sirro amesema kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa sheria. Mimi nikatamani nisikie akwoti sheria moja kwamba labda ni sheria fulani ya mwaka fulani inasema hivi, kwa hiyo wananchi wasifanye hivi. Hakukoti sheria yoyote. Yeye alikuwa anasema tu kwa mujibu wa sheria tutawavunja miguu mkienda mahakamani, kama unataka kufa njoo utaona tutakuua, kwa mujibu wa sheria si tutafanya nini, tutafanya nini. Amezungumza kuhusu mambo mawili au matatu ambayo mimi nitayajadili. La kwanza, Simon Sirro amesema wao hawawezi kumbambikia Mbowe kesi, kwamba amejaribu kujaribu kutengeneza kuwaonesha Watanzania kwamba yeye na jeshi lake ni jeshi la watu wema sana, hawana nia na wala hawawezi kumbambikia Mbowe kesi. Akaonesha kwamba kwa nini tumbambikie Mbowe kesi? Sisi tunajua mengi na Watanzania waamini tu kwamba Mbowe ana matatizo na yeye ni binadamu na yeye hawezi kubambikiwa kesi. Je, rekodi za jeshi letu la polisi zinasemaje kuhusu ubambikaji wa kesi? Rekodi ya jeshi la polisi chini ya Simon Sirro linasemaje kuhusu kubambikia watu kesi, hasa watu wa Chadema? Labda watu wanasahau. Kama kuna jeshi kwanza, kauli ya kwanza imetolewa na Samia Suluhu mwenyewe akisema kwamba jeshi la polisi na TAKUKURU waache kubambikizia watu kesi. Hiyo kauli inathibitisha kwamba jeshi hilo lina tabia ya kubambikizia watu kesi. Kesi ya mashehe wa Uamsho ambao wamekaa magereza kwa zaidi ya miaka 8. Magereza sio hoteli ya Kempinski wala sio picnic. Ni sehemu mbaya. Wamekaa ndani kwa miaka 8, wameachiwa bila kesi kuhukumiwa au bila kukutwa na kosa lolote. Kama hawakuwabambikia kesi walikuwa wamefanya nini? Hilo ni muhimu. Simon Sirro akajibu. Sisi wenyewe tulishambuliwa kwa risasi tukiwa tumemaliza mkutano wa hadhara wa kufunga kampeni Kinondoni, tukakamatwa, tukafunguliwa mashtaka. Polisi wote waliokuja kutoa ushahidi, aliyekuja na picha za video, aliyefanya nini, wote walikuwa watu wa jeshi la polisi. Na hiyo kesi polisi ndo walikuwa wanaiendesha, akiwemo aliyekuwa RCO anaitwa Ngichi, Somebody Ngichi. Chini ya Simon Sirro tukafungwa kiuongo na tukachajiwa zaidi ya milioni 350. Mahakama Kuu ya Tanzania imekwenda imetengua ile rufaa na hiyo hukumu na imesema yale mashtaka yalikuwa fabricated na mashtaka ya uongo. Kwa hiyo maana hiyo tulibambikiwa kesi. Kuna nyingi ambazo tunaweza kupitia. Akwilina alipigwa risasi, hao watu wakasema risasi ile iliruka, sio ikazungukaje ikaenda ikamuua Akwilina. Kwa hiyo tukizungumza kuhusu uadilifu na tukizungumza kuhusu kusema kwamba jeshi la polisi la Tanzania chini ya Sirro haliwezi kumbambikia mtu kesi ili kuonesha kwamba hilo jeshi halina hiyo tabia, hata mtoto mdogo atakuambia kwamba hilo jeshi halina uadilifu wa hivyo. Hili ni jeshi ambalo linakamata na Chadema. Saa hizi tunaangalia cases wakina Mdude Nyagali walichomekewa, walibambikiwa kesi ya madawa.
ambayo polisi wameshindwa kuthibitisha kwenye mahakama. Wameulizwa waliendaje kusachi kwa Mdude, ilikuwaje? Ikaonekana wazi kabisa kwamba wao ndio walichukua ufunguo walipomkamata Mdude, wakaenda wakaweka madawa ya kulevya nyumbani kwake, wakajaribu kumfunga Mdude, ikashindikana. Simon Sirro anasemaje hawezi kumbambikia Mbowe kesi? Kwa hiyo kwa rekodi ya jeshi hili kubambikia watu kesi, Simon Sirro hana moral authority ya kusimama popote akasema hawezi kumbambikia Mbowe kesi. Na Mbowe ameshtakiwa mara nyingi sana kesi zote za kisiasa na jeshi hili hili la polisi, na mara zote mahakama imehukumu kwamba Mbowe hakufanya hayo makosa. Kwa maana hiyo alibambikiwa kesi. Hilo ni la kwanza. La pili, Simon Sirro anasema wao hawafanyi siasa. Nani ambaye hajui kwenye nchi hii kwamba jeshi la polisi chini ya Simon Sirro limegeuzwa kuwa kitengo cha siasa cha ndani ya Chama cha Mapinduzi na linafanya propaganda za wazi dhidi ya washindani wa Chama cha Mapinduzi? Nani hajui hilo? Na kuna hata mtoto mdogo, hata vile vitoto vyangu vidogo vinajua. Nilipoenda kukaguliwa pale nyumbani kwangu na polisi wakiwa wamebeba bunduki, mtoto wangu wa miaka 2 Gabriel aliniambia, baba, polisi wanataka kukupiga risasi. Alijuaje? Mtoto wa miaka 2 anasema mbele ya RCO kwamba polisi wanataka kukupiga risasi baba. Anajua kabisa kwamba polisi wa nchi hii sio watu wazuri, na wamejigeuza. Badala ya kuacha sisi tushindane na CCM, wao ndio wanashindana na sisi, wanashindana na sisi. Chini ya Simon Sirro sisi tunazuiliwa kufanya vikao ambavyo sheria imeturuhusu. Sisi tunazuiliwa kufanya mikutano ya hadhara ambayo sheria ya vyama vya siasa namba 5 ya mwaka 92 imetupa mamlaka ya kufanya mikutano hiyo, kwamba tupeleke tu taarifa kwa jeshi la polisi. Chini ya Simon Sirro tumezuiliwa na tunapigwa na tunaumizwa na kila tunapo attempt kufanya hiyo mikutano. Na CCM wanafanya hivyo. CCM wanafanya mikutano nchi nzima, wanafanya vikao nchi nzima. Nani ambaye Simon Sirro anaweza kusimama akamwambia wao hawafanyi siasa na akamuelewa? Kwa kifupi, mimi nafikiri kama hatuvunji sheria, kama sheria zetu zimeturuhusu kwenda kumuona ndugu yetu au kiongozi wetu aliyekamatwa ambaye yuko mahabusu atakuwa analetwa, sheria haizuii mtu kwenda kwenye mahakama unless watuambie sheria namba fulani imekataza mtu asiende kumuona ndugu yake akiwa kwenye kesi. Mimi nafikiri watu waende, twende tukamuone Mbowe na watu wengine wote wafanye wanachofanya kufikisha ujumbe kwa rais anayeongoza nchi kwamba hawaridhishwi na hali hii, kwa sababu nobody is safe katika mazingira haya ambayo mtu kama kwamba watu wanakimbia, sio kama watu wanataka kutoka nje ya nchi, sio Sirro anaona kwamba watu kwenda nje ya nchi, yani sijui kwa jinsi ya uelewa wake anaona ni kitu cha ajabu sana. Na Sirro ajue watu hawaondoki hapa wakiwa wanapenda, wanaondoka hapa kwa sababu yeye ameshindwa kuwalinda. Yeye akiwa anaongoza jeshi la polisi leo Beni Sanane hajulikani alipo. Yeye akiwa anaongoza jeshi la polisi watu hawajui Azory Gwanda alipo. Yeye akiwa anaongoza jeshi la polisi Kanguye hajulikani alipo, katika mazingira ambayo hakuna aliye salama, katika mazingira ambayo miili inaokotwa ikiwa kwenye viroba kwenye bahari ya Hindi. Kwani mtu kukimbia ili aokoe maisha yake kuna kosa gani? Kwa mimi nafikiri kwa kumalizia, hata kama kungekuwa na sheria ambayo najua haipo, hata kama kungekuwa na sheria mbovu, watu wangepaswa kuipinga hiyo sheria. Wakoloni Waarabu walitunga sheria ya kuuza na kununua binadamu, ilikuwa ni sheria. Waafrika Kusini makaburu walitunga sheria ya kubagua watu weusi. Kuna shule za watu weusi, kuna mitaa watu weusi hawaruhusiwi kwenda na vitu kama hivyo vya kibaguzi. Watu walikataa hiyo sheria kwa kuipinga. Kwa kama sheria ingekuwepo na ambayo haipo, ikiwa mbovu, Tungeikataa, tungedefy, tungekataa kufuata hiyo sheria mbovu. Na kwa kuwa haipo, basi mimi nafikiri watu waende mahakamani, twende mahakamani tukamuone mwenyekiti wetu, na wale ambao walioko popote katika nchi hii watumie njia zozote sahihi kufikisha message. Ukiandika bango, fanye hivi, fanye hivi, fanye hivi, ili mradi tupeleke message kwamba haturidhishwi na hatufurahishwi na ubambikaji wa kesi unaoendelea kwenye nchi hii, na hatufurahishwi na kitu ambacho Chadema wanafanyiwa ambacho wana haki ya kufanya mikutano, wana haki ya kuwa chama cha siasa na kufanya siasa zao, lakini jeshi la polisi linatumika kuwakandamiza. Tuoneshe kwamba hatufurahishwi na hilo. Nakushukuru sana Martin.
Wanahabari, tunawashukuru kwa kuitika mwito wetu alasiri hii, jioni hii. Kama ambavyo ilitangazwa kwa umma, leo tarehe 21 mwezi wa 7 jijini Mwanza, Chadema kupitia baraza la vijana wa Chadema Bavicha uliitisha kongamano la katiba mpya, ikiwa ni mwendelezo wa makongamano ambayo yalianzia na kongamano lililofanyika jijini Dar es Salaam tarehe 1 mwezi wa 7. Lakini asubuhi tulitoa taarifa kwenu kwamba usiku wa kuamkia leo tarehe 21 jeshi la polisi lilivamia hoteli ambayo alikuwa amefikia mwenyekiti wa chama Freeman Mbowe, ambaye ilikuwa awe mgeni rasmi kwenye kongamano la leo, na kumkamata, na kimsingi kumkamata kinyume cha sheria, kitendo ambacho naweza kukiita moja kwa moja jeshi la polisi lilimteka mwenyekiti Freeman Mbowe na likakamata viongozi na watendaji wengine 11. Sasa tumewaita jioni hii kwa sababu jitihada zetu za kuanzia usiku alipochukuliwa mpaka asubuhi tulipotoa taarifa kwenu mpaka muda huu wa jioni, jitihada zetu zote hazijaweza kuthibitisha mwenyekiti Freeman Mbowe yuko wapi na mwenyekiti Freeman Mbowe yuko katika hali gani. Tunatambua kwamba jeshi la polisi kupitia kwa msemaji wake mmojawapo limethibitisha kwenye chombo kimoja cha habari kwamba linashikilia watu 11 kwa kile ambacho wamekiita kuandaa mkusanyiko usio halali, lakini hawajataja majina ya hao wanaowashikilia, na tunafahamu kwamba kwenye orodha yanayowashikilia wanazungumzia watu wengine 11, wazungumzie mwenyekiti Freeman Mbowe. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunazungumza na nyinyi, haijulikani mwenyekiti Freeman Mbowe yuko wapi na yuko kwenye hali gani. Taarifa kutoka vyanzo vyetu ndani ya jeshi la polisi vinaonyesha kwamba au vimetudokeza kwamba ameondolewa ndani ya mkoa wa Mwanza na hawaelezi amepelekwa wapi. Vyanzo vyetu bado havijatuambia amepelekwa wapi na yuko kwenye hali gani. Mwenyekiti Freeman Mbowe ni kiongozi mkuu wa chama.